Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hey, let's back to the Bongo Flava, my brother.
Yeah.
Mara ya mwisho tulikuwa kwenye show moja kubwa tu ya Mama Samia Serengeti Music Festival. Na wasanii wengi wameperform fresh na vitu vilienda poa. Lakini baada ya hapo tukirudi kwenye mitandao vitu vilikuwa tofauti kidogo. Kuna design watu walikuwa wanasema, hata na mimi ni mmoja wao, kama kwenye
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
yeah, hata na mimi ni mmoja wao,
Safi sana.
Bwana.
kwamba kuna design kwenye stage linapotokea swala la performance, alafu wako na wasanii wa singeli, kuna design kama wa Bongo Flava mnakuwa wanyonge.
Sasa sijaelewa engo. Ni kwa sababu siku hizi pia hata wasanii wa Bongo Flava pia ni wasingeli, wasanii wa singeli pia wa Bongo Flava.
Iliwekwa tu engo kwa wasanii, the way ya kuamsha watu, hilo nalo tatizo. Lakini sasa nyie si mnaumauma moja moja, tuna mtu yani kama tunajua ni msanii wa Bongo Flava.
Typical kabisa ile mtu wa singeli.
Yeah, yes.
Nafikiri tuna tofautiana vibe. Ndio maana hata leo pia tukisema tuweke vibe ya taarab isingekuwa kama hiyo ambayo ya Bongo Flava pia.
Okay.
Kwa hiyo vibe zinatofautiana. Hawa ni watu ambao wako hasa tempo zao unazoziona ni watu ambao mtaruka tu.
Juu kwa juu.
Hata kama uimbi lakini inabidi ufanye nini?
Yeah. Yeah.
Uruke. Kwa hiyo ina watu wengine inaweza kawa inamchanganya.
Nadhani umenipa jibu zuri.
Sasa mtu ajui maana ya performance vizuri au performance nzuri na performance ambayo itakuwa inaleta tu mtu tu ampiga kelele.
Ndio. Okay.
Performance nzuri muda mwingine watu wanaweza kama wamenyamaza, baada ya wewe kuperform wakapiga makofi pia au wakashangilia. Hiyo nayo pia ni noma.
Yes.
Kwa sababu umeteka attention ya watu.
Yeah.
Yeah.
Sijui umeelewa, watu wanakuangalia wewe tu. Hiyo pia ni noma. Ukitaka kushindana na watu wa singeli, mziki wao tunashao ni kuruka. Yaani imeanza tu.
Ni mwamwi.
Sijui nini miso yani ni kingi kingi.
Weka weka weka.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo unapata picha ya mziki aina. Sisi mziki wetu utusikilize. Yaani la ya Bongo Flava umsikilize.
Yes.
Utamu usikilize. Kuna sehemu utaimba.
Makofi piga mwishoni.
Kuna sehemu watu wanaimba Bongo Flava. Kwani wasanii wa Bongo Flava pia wanaimba? Kwa hiyo sasa ukitaka kuchanganya vitu ndio utakuta unataka kucompete na vitu ambavyo havifanani.
Vibwagizo noma vile.
Kwa sababu shida itakuwa kwa wasanii wa Bongo Flava au mashabiki ambao wanafananisha vitu. Muhimu ni performance nzuri tu.
Nadhani umenipa utofauti mzuri sana wa music,
Yes.
Yeah.
kwamba umenipa Bongo Flava, the music ya Bongo Flava naturally ikoje na the music ya Singeli naturally ikoje,
Yeah.
Nikoje?
which I like it. Wewe mwenyewe ukiwa umekaa home ama umekaa tu kwenye siku zako za kawaida.
Sasa Armando, lihifadhi swali lako.
Kati tushindwane kwa moment ambayo naiona.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ni issue ni kwamba kuna sehemu nikifikia nitakwambia naweza kufanya kazi na mtu, lakini sasa hivi mimi pushing yangu itakuwa tofauti, labda kwenye ngoma Dogo Mkali atakaa kwenye ngoma. Sasa itakuwa kimpango wake, sio anafanya show au
Okay. Labda kama video utaambia poa nakusaidia hii, tutapiga zetu video.
of course ni kitu cha kawaida.
Lakini sio kwamba uko chini yangu sijui nitafanya mambo fulani.
Hapana, family tu na kuna watu wakali kama yule Sipi ni familia, na mara nyingi wanamwambia hata akipatikana mtu anakusimamia vitu vya sheria, wape wanasheria, sisi pia tutakusaidia, lakini sio kwamba tunashindwa kuchangia hata 200,000 au 100,000 kwamba bwana na ndoto zangu nataka nizikimbilie, bwana
I like that.
Yeah.
milioni nataka nishuti, tutachangia.
Yeah. Unadhani Mavoko, hizi issues zinasababishwa na watu kutozingatia mikataba wakati wa kusign ama zinasababishwa na tamaa ya pesa baada ya watu kuanza kuingiza mitonyo na nini, kuanza kuwa wakubwa, watu wanaona kwamba ule mkataba mwanzo na sasa hivi hii inaingia hapo hiyo?
Hapana, nafikiri watu kuna makubaliano. Ni vitu fulani vinatakiwa tangu wanasema tukubaliane nchi kavu kabla tujaingia kwenda kuvua samaki. Yaani huku nchi kavu tukubaliane, tukienda kuvua kwa mna sala, oh, patikana samaki 10, mimi inabidi nichukue 6, wewe baki na 4. Hapana, huku nchi kavu bwana, ukipata 10 yangu mimi 5 5. Nafikiri vitu viko kwenye makubaliano. Ukiona watu wa kidogo waliomachua na ambao wameendelea wenye weledi mzuri, masuala ya kimikataba hasa lebo ambazo ziko sawa, naamini kuna vipengele vya msanii kuvunja mkataba au kuna vipengele ambavyo vinaashiria kwamba mkataba umekwisha. Hakuna mkataba wa kiuni ambao una kipengele cha kuvunja. Hakuna mkataba wa kiuni ambao hauna mwisho.
Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo huwezi kujua mapatano ya baina ya watu na watu. Na ndio maana mimi nasisitiza sana wanasheria.
Okay.
E bwana, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka ya Robian Fashion, na leo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapendeza na ana shine kupitia maduka ya Robian Fashion, au sio? Wewe pia unayenitazama una nafasi ya kusogea hapa Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala, lakini pia nyuma ya kituo cha mafuta hapa kwa Mwanamboka, pembezoni kabisa mwa duka hili kuna duka lingine maalum kwa ajili ya nguo za watoto. Nia na madhumuni ya Robian Fashion ni anataka kila Mtanzania apendeze, si unanielewa vizuri?
Ni haki yako kupendeza, au bwana? Lakini ukisikiza pia EFM kupitia kipindi cha Genge Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, lakini pia Funga Mtaa Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 mchana. Msikilizaji mmoja anapata ofa ya kuja kupendeza kwenye maduka haya ya Robian Fashion. Sijui tunaelewana vizuri, lakini pia ukiacha hilo, au bwana, ukitazama Singeli Countdown TVE kila Jumatano saa 3 usiku mpaka saa 5 unaweza pia kupata mashavu ya kupendeza. Kwa sababu mimi niko hapa, ndio maana nataka kila anayenitazama na anayenisikiliza aweze kufika hapa na kupendeza. Lakini hata wewe ambaye hujapata shavu la kupendeza kupitia vipindi vyetu, una nafasi ya kuja kutembelea maduka haya na ukachagua unachokitaka na ukashine kama ambavyo wengine wanashine. Oya, sio poa. Hii ndo Robian Fashion.
Haiwezekani.
Roho saba.
Eti kuna kitu haiwezekani. Hapana.
Watoto paka wao wapo. Bwana sawa.
Sasa
We back again,
saa ile wakati tunaenda off kidogo afu mpaka tukarudi tena, nilikuwa na swali langu, Mbunje akasema nilikaushie, tukirudi tutaendelea nalo.
eh? Ulikumbuke baadaye.
Nimelikumbuka. Bana mwanangu, we ni msanii, ni kazi yako. Sasa mtoa kwamba usanii ni kazi yako, tuongelee wasanii wengine ambao wanakukosha. Yaani saa nyingine unaweza hata ukawa bafuni unaoga lakini unaimba hiyo ngoma. Yaani ngoma fulani unaipenda sasa hivi kwenye Bongo Flava. Inaweza ikawa ni ngoma gani ambao unaimba kabisa?
Zinaweza zikawa nyingi sasa.
Hata mimi nataka moja tu.
Zinaweza zikawa nyingi.
Sijakwambia wasanii unawapenda unawasikiliza, ambao ndio imekaa hadi kwenye kichwa, yani unaiimba kabisa vizuri.
Ni wimbo.
Yeah.
Bwana. Zipo nyingi. Naweza nikataja moja alafu kaona kuna moja ambayo nimeiacha. Ya, lakini hata wale sasa hivi Singeli I think naona zina
Ambao
tunaimba Singeli, si muziki wetu.
yani ambao kabisa unakaa ni hiyo singeli umeikariri, unafanya vitu vyako labda ewa, unajua ngoma kali ilo kuna nini mpaka unaimba.
Nimekalili. Kukalili.
Inakuchukua.
Ewa, ilo kuchukua vizuri.
Ana.
Maana mwenyewe nikiwa naoga siku hizi napiga ile. Anji unaijua ile?
Sasa inaweza isiwe Bongo Flava. Unajua ukimwambia mtu ni nyimbo gani
Wangeniua.
Fresh sio lazima Bongo Flava basi.
ambayo anaifeel kuimba, ndio isiwe Bongo Flava.
Sio lazima Bongo Flava.
Naomba unipe muda kidogo.
Sawa, haina shida.
Nitachagulia.
Basi sawa, DSTV bana tuko nao muda huu hapa ndani, na kitu kizuri kuhusu DSTV bana, hao ndio wababe wa loko burudani. Sasa kitu kizuri ni kwamba bana wamerudi wale wambea wa town, na umbea mwingi unaweza kuwa umetokea lakini ukawapata kwa mara moja tu kupitia ICU, ambacho ni kipindi kinaruka kila Ijumaa saa 1 kamili za usiku. Of course hapa nakutana na wale wambea wa mjini ambao ni noma, umbea wote wanaokusanya wanaubwaga basi. So huu ni msimu mpya wa ICU, lakini huu unaipata kupitia DSTV. Ya kucheki ukilipia vizuri pale shilingi 25,000, hii ofa unaipata kupitia kifurushi cha bomba, ambapo utacheki kupitia Maisha Magic Bongo ndani ya kifurushi chako cha bomba, basi utafaidi yote haya. Lakini pia Jua Kali iko pale, series zinamwagika kule ndani Jua Kali, unacheki pale vizuri na mengine mazuri mengi yanaendelea pale. Lakini kimsingi tu nikukumbusha kwamba ligi kali zile, mechi kali zinachezwa, tunaziona pale kupitia EPL zile nini zote, UEFA Champions League tunaangalia yote haya kupitia DStv. Jumanne ya leo Inter Milan anakipiga na Barcelona. Kwa hiyo make sure kama umelipia kifurushi chako cha DStv, unaicheki game vizuri kabisa. Lakini pia Jumatano ya kesho itakuwa ni Paris Saint-Germain, hawa ni PSG watakichapa na Arsenal. Kwa hiyo lipia mapema kabisa. Kulipia ni very simple, piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli, then piga okay uweze kulipia kifurushi chako cha DStv. Lakini kama una mbanga yoyote uelewi, kuna changamoto, piga nambari ya simu ifuatayo uweze kupata msaada zaidi: 069 07 07 07. Hizi ni nambari za simu za DStv, right? Wafalme wa loko. Yes, we got my man Rich Mavoko in the house. Na hii ni Transformer. Bana, swali lako lile umelimaliza au unalikumbuka bado?
Tumeshamaliza, tuko vizuri.
Shamaliza bado. Nilikuwa napita kwenye account ya Instagram ya pale juu kuna code pale imeandikwa Billionaire Kid, na YouTube pia kuna jina la Billionaire Kid.
Yeah.
Vipi, ulishawahi kupita kwenye account B pale?
Jinga. Nimekuelewa. Yeah, I think sisi sasa unajua sio kila kitu ambacho kimeandikwa kinakuwa kina Maanisha moja kwa moja ule kile kitu ambacho wewe unaona yani.
Yeah.
Nakutolea mfano mmoja. Na si mfano actually ni hilo hilo. Billionaire Kid ni mawazo ya kibilionea. Umeelewa? Ni mawazo ya
Bilionea.
sisi tunachukua vijana ambao pia watakuwa na mawazo makubwa, ndoto kubwa, ambao anaweza akazibadilisha zikawa bilioni. Kwa hiyo kama hapo unapo kwenye kujipata ndo itakuwa Billionaire Kids. Ndo utakuta watoto wengine ambao pia
Unawakuta wako ndani mule na nini.
kwa hiyo kama sasa hapo kwenye kujipata.
Unajua nikajua mzee umeshapi pale umeshawahi kusoma na nini.
Haimaanishi kwamba hilo B ndo ikae pale, hapana. Alafu kitu kingine wanasema wanapojiombea ndo itakuwa. Kama wewe utajiita sipati, hakuna namna wewe kupata.
Yeah. Mawazo.
Yeah.
Kuna mwana anaitwa Mawazo mtaani pale.
Atakuwa na mawazo sana mshikaji. Kwa sababu kuna binti namuita anaitwa Shida na Shida. Kuna Tabu ana Tabu.
Kwa hiyo majina yana tafsiri.
Majina yanaumba. Yanaumba sana sana.
Okay.
Yeah.
Hata kuna siku nilikuwa niko studio MG Record, Makochale aliniambia kuhusu majina na akaniambia hata wasanii nyie wa zamani kidogo, yani mziki wenu ni wa kipindi kile mpaka na sasa hivi, majina yenu yalikuwa mnachagua majina kutokana na aina ama vitu mtu anakuja na jina. Mfano kama we Rich Mavoko, ukitoa kwamba ni Richard lakini pia ni Rich wa Vocals. Sijui umenisoma.
Yeah, kabisa.
Anakuambia zamani kuna mtu anaitwa Professor
Tajiri wa sauti.
Tajiri tajiri tu.
J, kuna mtu alikuwa anajiita Captain, sijui umenielewa. Kuna mtu anaitwa KR Mula, maana yake ni Kaka Rashidi Mula.
Wako zamani.
Ai bwana Kayamula.
Sijui umenielewa. Kuna Juma Nature.
Kitambo bwana.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanajipa majina kutoka, yani wanajipa majina kutokana na yani na heshima.
Ka Obama.
Dudu Baya.
Hiyo linaheshimisha wapi kaka?
Amna, yani jina linaogopesha vitu vyake na mambo yake, tofauti
Lakini Dudu Baya unaona?
na majina ambayo yapo sasa hivi.
Dudu Baya yenyewe unaijua.
You understand?
Dudu Baya unaona alivyomalizia, yani unaona Dudu Baya mambo yake anayoyafanya pia anaendana na jina. Si ndio bwana?
Zipo.
Namchokoza. Rich kakataa akasema hayupo. Lazima Dudu.
Ewa.
Unajua wakati fulani hapa Armando alikuwa anasoma baadhi ya tweets ambazo watu wametweet kuhusu Chino Wanaman, kwamba yeye pia anahitaji msaada, kwa nini anasaidia watu, mbona yeye kama kashuka au nini, mbona kafeli hivi na vile, watu wanaongea vitu vyao.
Yeah.
Tafsiri ya neno kufeli kwa Rich Mavoko inakuwaje? Yani kwako ukisikia neno kufeli, wewe tafsiri yako inakujaje pale?
Ukiwa kijana wa kisasa na uko na mawazo chanya, tafsiri ya kufeli utaitafsiri ni kama mtu ambaye
Yeah man. True that.
yani mtu akishakufa ndo unaweza kumkatia tamaa, kwa sababu siku hizi vitu vinabadilika muda wowote, saa yoyote.
1 minute.
Alokuwa mbele anakuwa nyuma, alokuwa nyuma anakuwa mbele. Kwa hiyo tafsiri ya kufeli kwa kijana wa kisasa ambaye yuko ana mawazo chanya, tafsiri ni mtu ambaye ameshakufa. Huyo sasa tuwezi kumhesabia kama pia anaendelea na michakato. Yeah.
Yeah.
Muda wote kila.
Sasa tujui kesho utakuwa wapi bro, utamkia.
Yeah.
Tujui. Yeah, lazima tuheshimu hiyo.
Kwenye hii game ya Bongo Flava ukapata nafasi kidogo labda ya kuchange vitu, labda kuna vitu ukiamka vinakukera kwenye akili yako havisit right, ni vitu gani?
Yeah. Actually kupata nafasi, maana nafasi ndo tunapata tukishaema.
Yeah man.
Sio, unaelewa? Ningetamani tufanye experiment ya sound yetu, tuibadilishe, tusisimame hapo hapo, tusiamini tu kile kile tunachokisikia ndo kiko sahihi. Yes, sio, unanielewa?
Yeah.
Yeah, yani sound kidogo tu upgrade. Tunajitahidi, ndio wasanii fulani fulani wanafanya mtu anaona kabisa ile dude mbona kama liko tofauti. Lakini sasa ile inahitaji sana pushing ya ndani, hasa fans ambao wako ndani ambao wanasupport muziki ambao tushauzoea.
Yeah.
So watu wanapojaribu kufanya kitu tofauti lakini cha bongo flavor, inahitaji pia pushing kubwa hasa ya wadau wa muziki, especially media houses pamoja na fans ambao wao ndo wakisema ndio ndio.
Yeah.
So nafikiri kitu cha kubadilisha sana mimi naangalia ni sound sana.
Unakubaliana na kwamba kuna design Bongo Flava kuna sehemu imekwama, yani imekwama? Kama jibu lako linasema pia kuna design na support, lakini nataka kusikia direct unasemaje. Ukiangalia Bongo Flava kuna design imekwama, wasanii nyie hata ambao wanakuja kupata nafasi tena ya kuingia kwenye hizo nafasi zenu kuwa wakubwa kama nyinyi ni wachache sana. Wa mwisho anaweza akawa ni Marioo.
Yeah, I don't think so, but hata Jay Melody amekuwa kwenye hiyo kitu.
Yaani Jay Melody na Marioo ndo ambao ndo wa mwisho ambao wamejitahidi wakaingia kwenye hilo kundi. Lakini ukirudi huku chini sasa uwezo ukasema kwenye game toka 2020 Sasa tusiende kumweka Ibraah kwenye kundi la Marioo kidogo.
Hata Ibraah na Yuko kwenye kundi.
Anafanya vizuri lakini tumwache pale alipo. Lakini tukianzia tukitoka kwenye 2020 mpaka leo 2025, ukiangalia Bongo Flava msanii wakubwa tuliotengeneza ni Marioo na ambaye umemtaja.
Unaelezea mafanikio of course. Zuchu I think pia mkubwa.
Au Zuchu nimewahi sana.
Ni mkubwa.
Wale achana na ile lebo. Achana kwanza na ile lebo, ina mambo yao.
Sio Tanzania lakini. Okay.
Ukiangalia tu ambao wanajitegemea independent, ni Marioo ambao umemtaja huyu wa Bongo Flava sana,
Ah, okay. Yeah.
J Melody.
Jay Melody.
Yeah, kweli.
Kwa kuna design tumekuwa masehemu. Nini ambacho kinafanya hivyo? Ni kwamba nyie ndo mnazuia hizo nafasi, hamwashiki madogo mikono vizuri kuwapa hizo nafasi, au wagwan hapo katikati ni kubishi hivyo.
Yaani muunganiko wa vitu ili kiwe kitu kikubwa, kuna muunganiko wa vitu vingi hapo chini. Sijui umeelewa. Ukisema Bongo Flava imekwama, Chino Wanaman anaimba Bongo Flava. Lakini sio kwamba ametumia ama piano, still ukishatumia tu Kiswahili kwa hiyo inakuwa ni piano.
Ni Bongo Flava.
Kwa bado pia amezalishwa ni mwaka huu karibuni. Na naona yuko kwenye piki yake nzuri sana.
Mzuri tu.
Kabisa kabisa. Mimi ulichoniambia ni add kitu kwenye way ambayo itatufanya tupige hatua. Ndio mimi nilivyoelewa kwenye way hiyo, tupige hatua zaidi.
Okay, yes.
Haimaanishi kwamba tupige hatua bro.
Yeah.
Hatua tunapiga tumekwama, yani kwamba
Kuna zaba.
Asa kukwama ndio nasema.
tuko mko wenyewe, yani mnaopiga hela na mnaoenda ni kikundi cha watu wachache ndo mnatembea, hakuna mwingine anayeingia hapo, inakuwa kuna ugumu.
Yeah. Hapana. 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 Kuingia sasa kwenye hilo duru ambao unalisema wewe, sijui unanielewa. Pia inahitaji consistency ya vitu ambavyo unafanya. Sio unanielewa. Ukiangalia mtu ambaye ana release kwa mwaka nyimbo Marioo kama sina uhakika au wawili kati ya Marioo na Jay Melody wana release mara nyingi.
Okay.
Sijui unanielewa, wana muendelezo wa vitu vyao. Na ndio siku hizi I think mafans wanapenda hivyo.
Okay. Okay, usitoke sana kwenye masikio yao.
Yani usiwe tu umepiga umepumzika, kuna watu wengine pia wanakuja.
Wow.
Na watu wanachanganya, watu wanazaba siku hizi, watu wa singeli ukilala kidogo unasikia sijui nani. Yani watu hawa hiyo pia na wewe ukiwa ni mtu ambao hakusizi, watu wanakuambia sasa hii sizi afu tukuoneshe kuna watu wanaweza hizi kazi.
Nimefumuka. Au ni nuna? Yeah.
Kuna swali langu lingine ninalo. Malizia kwa hiyo. Hili lingine ni la udaku.
Kwa hiyo mimi na tafsiri kitu chochote ambacho kuendelea ni kile ambacho kimeshindwa kuzalisha.
Ndio.
Hiyo ndo tafsiri ya kuto kuendelea au mmekwama. Kama kuna wengine ambao wameshindwa kuzalishwa, maana yake ndo mmekwama. Kwa hiyo sisi bado hatujakwama. Isipokuwa tuna mikakati
Basi mnazalisha kwa uchache sana.
of course, kwa sababu ndio hiyo sasa. Sisi ili tuendelee inahitaji nguvu ya mafans, hasa kusupport sound mpya.
Yeah.
Hapo ndo utanielewa sasa. Nigeria leo kutoka sound mpya mtu anaimba bado wana support.
Yeah.
Wanaamini kwamba hichi kitu ni kipya, hakijawahi kusikika duniani. Sio lazima sisi ndo tukipeleke kwa nguvu.
Tupeleke.
Dunia ndo itasema, "Hey, mbona kama hili la ajabu hili? Ni la wapi?"
Yeah.
Sio msanii aseme eti mimi naweza nikapeleka. Of course unaweza kutumia effort yako kubwa, lakini kufika kwako kwa sasa nataka kutengeneza Roma, itakuwa sio ya siku moja. Lakini media house support, media wadau pia wakisupport new sound, mimi na uhakika Bongo Flava sio muziki ambao unaweza kusikizwa tu chumbani tu. Of course una sound.
Sasa tatizo la kwenye Bongo Flava jinsi lilivyo, kwa ambavyo mimi nimekaa nikaona, sema tu manager yako leo hayupo, ule angenielewesha vizuri. Kuna chain fulani Bongo Flava mnakosa. Yaani kama mimi ndo mwekezaji, tuseme mimi ndo Majizo Junior, nataka kuweka hela yangu kwako wewe Rich Mavoko bilioni 1.
Yeah.
Ndio.
Unajua ile bilioni 1 nikishakupa, kuna design sitaona mtiririko wa ile hela unarudije. It's either labda wewe ukafanye uje tena bana bro, 100 ya kwanza hii hapa. 100 ya pili, lakini hakuna ile chain. Kama nikiweka hela yangu kwenye benki fulani naona okay, nenda hivi mapato yametoka hapa inaingia hivi, naenda hivi hela yangu imerudi hivi.
Numbers don't lie.
Na wao unamaanisha business strategy. Amna. I think so watu wote tuna hiyo wanasema mind ya business, yani hiyo akili ambayo inaweza tukafanya biashara vizuri, hasa biashara ya muziki.
Yeah.
Hata pia investor wengi hawana hiyo elimu ya.
Nadhani kuna mtu kati yenu ambaye anatakiwa kutoka kwa wasanii kwenda kuwapa investors hiyo elimu, kwa sababu watu wenye hela wenye BB 2 3 4 za kumwaga wapo,
Kuna elimu hapo sasa. Hiyo elimu sasa pia, lakini sasa pia mpaka kumshawishi mtu aingie kwenye biashara hii
Mipango mikakati.
ni mpaka aone kuna hela.
pia lazima sasa hela ipo of course.
Sasa hela ipo, sasa anashindwa kujua hii hela yangu nikiiweka mpaka hii hela inatokea huku chini inaingiaje.
Naipataje? Kwa sasa biashara ya muziki tofauti na biashara ya nguo, biashara ya mchele, biashara yoyote ambayo umeshai kuifanya.
Yeah.
Hiyo ndo tofauti wa biashara ya muziki. Ni kama biashara, yani tunatengeneza whisky. Sio, unanielewa? Ikishauzwa mtu anaweza akainywa ile au ikakaa zaidi hata ya miaka mingi sana ukaendelea kuinywa.
Inaiva.
Ndio biashara ya muziki jinsi ilivyo.
Leo unaweka miaka naye labda 5, unategemea unaweka bi yako ndani ya miaka 5 irudi, inaweza isirudi kabisa na ukaendelea kutumia pesa yako.
Kweli.
Kitachokufanya labda upate hiyo aueni ya kujua kwamba pesa inarudi, kuna vitu vidogo vidogo vitakuwa vinakuja kwa sababu unatumia nguvu kubwa. Bi moja sio kitu kidogo kwenye muziki ndani ya miaka 5. Hutakiwi kujidanganya kabisa kwamba eti miaka 5 ndani ya miaka 2 naweza kuinvest na kurudisha. Usijidanganye. Hii sio biashara ya nguo au mchele useme unaenda ukachukua na nini, hapana. Hii ni biashara ambayo inaweza ikavunda kabisa, lakini ikifumuka imefumuka.
Okay.
Ndio biashara ya muziki. Yeah. Kwa hiyo inahitajika elimu kwa investor, kwa sababu investor wengi inawezekana wanakaa na watu ambao pia hawaelekezi vizuri.
Uvumilivu unatakiwa pia.
Hicho kitu kivizuri.
Na kitu kibaya kabisa ukikutana na mtu ambaye hajui hivi vitu vizuri, hiyo ndio inakuwa mbaya, kwa sababu anaweza akawa na pressure ya kutaka vitu vitokee.
Yes. Yes. Anafidi uongo. Yes.
Sio, unanielewa? Pressure ya kutaka vitu vitokee.
Yeah. Yes, ndo nimeshaka kwa Mavoko, nataka kitu tu nione mambo. Tu nione vitu.
Sasa muziki
Tu nione hit song.
Na hiyo inatokana na pressure ambayo mtu anakuja nayo msanii. Yaani kuna msanii anatanguliza budget kubwa ya vitu kuliko matokeo ambayo atayapata baada ya budget. Kwa hiyo mtu inamuogopesha hiyo kwamba sawa, mimi naweka hii itarudi, na kama nikishaweka tayari haijarudi ndio ugomvi unapoanza, kwa sababu mtu anakuja na mkakati ambao anachowaza ni pesa tu itoke, sio kitu kingine.
sasa mtu anapokuja na mkakati wake ufate kama anaamini huo mkakati wake unaweza kurudisha pesa. Ekeni makubaliano. Isiwe anakuja na mkakati wake ukampa mkakati wako, baadaye ukaja kumlaumu yeye. Ikiwa wewe mwenyewe ulikuwa na mpango wake kwenye mpango wake yeye ambaye amekuja nao. So nafikiri pia kuna elimu, investor anatakiwa apate watu ambao wanaweza kumwambia hichi kitu hahitaji tu elimu. Si unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Kuna experience ndani yake. Hii sio biashara ambayo unaweza kusoma shuleni mzee. Si unanielewa? Japo elimu inapohitajika inatumika kwenye hii biashara.
Inabidi tumike, yeah, sure.
Kwani Mavoko, kwa msanii mpya ambaye anakuja, tuseme msanii mpya yani ana ngoma zake mbili tatu, unahisi anahitaji kibunda cha hela kama milioni 100 au 50 kwa ajili ya mziki, au anaweza kutoka tu? Ukiachana na zile za bahati tu ya ngoma, achana bahati ile ya ngoma imetoka tu kama
Hapo tunaongelea bahati imepasua.
Imekubali, imeitika.
vile Dogo Pattern.
Sababu kuna watu hata hajatumia hata milioni 2.
Achana kama pattern, so kama pattern. So kutusua vile kama pattern. Tutita watu wameamka na yule ndo kaja kweli kipaji anacho, lakini hamna bahati, anataka mambo ya hela.
Sasa tunaona kwenye malebo. Tunaona kwenye malebo na hatuhitaji kujidanganya kupitia tukusema hivi vitu ni vya kuota au vina maajabu.
Yeah.
Havina maajabu. Tunaona kwenye malebo wasanii ambao walipushiwa kwa pesa ndogo unaona, na ambao walipushiwa kwa pesa kubwa unaona walipofika.
Yeah.
Yeah.
Na kitu kizuri kabisa unaona kabisa huyu ambaye amepushiwa kwa pesa ndogo huenda ana kipaji kuliko huyu.
Yes.
Si unanielewa?
Yeah.
Lakini kwa kuwa huyu amewekewa strategic nzuri kwamba atafanya hivi na hivi, na watu wanaofanya hiyo kazi nyuma yake pia wanaijua hiyo kazi huenda. Kwa sababu hii kazi ya kuinvest inahitaji uvumilivu. Kuna kipindi huoni kitu.
Yeah.
Si unanielewa? Ndio kipindi ambacho ya investor na artist hapo.
Pango pakavu hiyo.
Hicho ndio kipindi cha majaribu kinatokea. Kwa hiyo ukipata watu ambao wana uweledi mzuri wa hii biashara, amepata msanii mzuri,
Mavoko, tunarudi utamalizia hiyo ambayo unaizungumza.
haiwezekani.
Roho saba.
Eti kuna kitu haiwezekani. Hapana.
Watoto wa paka wao wapo. Bwana sawa.
Sasa
We back again,
saa ile wakati tunaenda off kidogo afu paka tukarudi tena, nilikuwa na swali langu, Mbunje akasema nilikaushie, tukirudi tutaendelea nalo.
eh? Ulikumbuke baadaye.
Nimelikumbuka. Bana mwanangu, we ni msanii, ni kazi yako. Sasa mtoa kwamba usanii ni kazi yako, tuongelee wasanii wengine ambao wanakukosha. Yaani saa nyingine unaweza hata ukawa bafuni unaoga lakini unaimba hiyo ngoma, yani ngoma fulani unaipenda sasa hivi kwenye Bongo Flava. Inaweza ikawa ni ngoma gani ambao unaimba kabisa?
Zinaweza zikawa nyingi sasa.
Hata mimi nataka moja tu.
Zinaweza zikawa nyingi.
Sijakwambia wasanii unawapenda unawasikiliza, ambao ndio imekaa hadi kwenye kichwa, yani unaiimba kabisa vizuri.
Ni wimbo.
Yeah.
Bwana. Zipo nyingi. Naweza nikataja moja alafu kaona kuna moja ambayo nimeiacha. Lakini hata sasa hivi singeli I think naona zina
Ambao
tunaimba singeli, si muziki wetu.
yani ambao kabisa unakaa ni hiyo singeli umeikariri, unafanya vitu vyako labda ewa, unajua ngoma kali ilo kuna nini paka unaimba.
Nimekalili. Kukalili.
Inakuchukua.
Ewa, ilo kuchukua vizuri.
Bana.
Maka mwenyewe nikiwa naoga siku hizi napiga ile. Anji, unaijua ile?
Sasa inaweza isiwe Bongo Flava. Unajua
Wangeniua.
Yeah.
ukimwambia mtu ni nyimbo gani ambayo anaifeel kuimba, inaweza isiwe Bongo Flava.
Fresh sio lazima Bongo Flava basi. Sio lazima Bongo Flava.
Naomba unipe muda kidogo.
Sawa, haina shida.
Kuchagulia.
Basi sawa, DSTV bana tuko nao muda huu hapa ndani, na kitu kizuri kuhusu DSTV bana, hao ndio wababe wa loko burudani. Sasa kitu kizuri ni kwamba bana wamerudi wale wambea wa town, na umbea mwingi unaweza kuwa umetokea, lakini ukawapata kwa mara moja tu kupitia ICU, ambacho ni kipindi kinaruka kila Ijumaa saa 1 kamili za usiku. Of course hapa nakutana na wale wambea wa mjini ambao ni noma, umbea wote wanaokusanya wanaubwaga pale. So huu ni msimu mpya wa ICU, lakini unaipata kupitia DSTV. Ya kucheki ukilipia vizuri pale shilingi 25,000, hii ofa unaipata kupitia kifurushi cha bomba, ambapo utacheki kupitia Maisha Magic Bongo ndani ya kifurushi chako cha bomba, basi utafaidi yote haya. Lakini pia Jua Kali iko pale, series zinamwagika kule ndani Jua Kali, unacheki pale vizuri na mengine mazuri mengi yanaendelea pale. Lakini kimsingi tu nikukumbusha kwamba ligi kali zile, mechi kali zinachezwa, tunaziona pale kupitia EPL zile nini zote, UEFA Champions League tunaangalia yote haya kupitia DStv. Jumanne ya leo Inter Milan anakipiga na Barcelona. Kwa hiyo make sure kama umelipia kifurushi chako cha DStv unaicheki game vizuri kabisa. Lakini pia Jumatano ya kesho itakuwa ni Paris Saint-Germain, hawa ni PSG watakichapa na Arsenal. Kwa hiyo lipia mapema kabisa. Kulipia ni very simple, piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli, then piga okay uweze kulipia kifurushi chako cha DStv. Lakini kama una mbanga yoyote uelewi, kuna changamoto, piga nambari ya simu ifuatayo uweze kupata msaada zaidi: 069 07 07 07. Hizi ni nambari za simu za DStv, right? Wafalme wa loko. Yes, we got my man Rich Mavoko in the house, na hii ni Transformer. Bana, swali lako lile umelimaliza au unalikumbuka bado?
Tumeshamaliza, tuko vizuri.
Shamaliza bado. Nilikuwa napita kwenye account ya Instagram ya pale juu kuna code pale imeandikwa Billionaire Kid, na YouTube pia kuna jina la Billionaire Kid.
Yeah. Yeah.
Vipi, ulishawahi kupita kwenye account B pale?
Ah, jinga. Nimekuelewa. Yeah, I think sisi sasa unajua sio kila kitu ambacho kimeandikwa kinakuwa kina maanisha moja kwa moja ule kile kitu ambacho wewe unaona yani.
Yeah.
Nitakutolea mfano mmoja. Na si mfano actually ni hilo hilo. Billionaire Kid ni mawazo ya kibilionea. Umeelewa? Ni mawazo ya
Billionaire.
sisi tunachukua vijana ambao pia watakuwa na mawazo makubwa, ndoto kubwa, ambao anaweza akazibadilisha zikawa bilioni. Kwa hiyo kama hapo unapo kwenye kujipata ndo itakuja itakuwa Billionaire Kids. Ndo utakuta watoto wengine ambao pia
Unawakuta wako ndani mule na nini.
kwa hiyo ni kama sasa hapo kwenye kujipata.
Unajua nikajua mzee umeshapi pale, umeshawahi kusoma na nini.
Haimaanishi kwamba hilo B ndo ikae pale, hapana. Alafu kitu kingine wanasema wanapojiombea ndo itakuwa. Kama wewe utajiita sipati, hakuna namna wewe kupata.
Yeah. Mawazo.
Yeah.
Kuna mwana anaitwa Mawazo mtaani pale.
Atakuwa na mawazo sana mshikaji. Kwa sababu kuna binti namuita anaitwa Shida na Shida. Kuna Tabu ana Tabu.
Kwa hiyo majina yana tafsiri.
Majina yanaumba. Yanaumba sana sana.
Okay.
Yeah.
Hata kuna siku nilikuwa niko studio MG Record, Makochale aliniambia kuhusu majina na akaniambia hata wasanii nyie wa zamani kidogo, yani mziki wenu ni wa kipindi kile mpaka na sasa hivi, majina yenu yalikuwa mnachagua majina kutokana na aina ama vitu mtu anakuja na jina. Mfano kama we Rich Mavoko, ukitoa kwamba ni Richard lakini pia ni Rich wa Vocals.
Yeah, kabisa.
Sijui umenisoma. Anakuambia zamani kuna mtu anaitwa Professor
Tajiri wa sauti.
Tajiri tajiri tu.
J, kuna mtu alikuwa anajiita Captain, sijui umenielewa. Kuna mtu anaitwa KR Mula, maana yake ni Kaka Rashidi Mula.
Wako zamani.
Ai bwana Kelamula.
Sijui umenielewa. Kuna Juma Nature.
Kitambo
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanajipa majina kutoka, yani wanajipa majina kutokana na yani na heshima.
Ka Obama.
Dudu Baya.
Hiyo inaheshimisha wapi kaka?
Amna, yani jina linaogopesha vitu vyake na mambo yake tofauti na majina, tofauti na majina ambayo yapo sasa
Lakini Dudu Baya unaona?
Dubai yenyewe unaijua.
hivi. You understand?
Dudu Baya unaona alivyomalizia, yani unaona Dudu Baya mambo yake anayoyafanya pia anaendana na jina. Si ndio bwana?
Zipo, simo.
Namchokoza. Rich kakataa akasema hayupo. Lazima Dudu.
Ewa.
Unajua wakati fulani hapa Armando alikuwa anasoma baadhi ya tweets ambazo watu wametweet kuhusu Chino Wanaman.
Kwamba yeye pia anahitaji msaada, kwa nini anasaidia watu, mbona yeye kama kashuka au nini, mbona kafeli hivi na vile, watu wanaongea vitu vyao.
Yeah.
Tafsiri ya neno kufeli kwa Rich Mavoko inakuwaje? Yani kwako ukisikia neno kufeli, wewe tafsiri yako inakujaje pale?
Ukiwa kijana wa kisasa na uko na mawazo chanya, tafsiri ya kufeli utaitafsiri ni kama mtu ambaye
Yeah, man. True that.
yani mtu akishakufa ndo unaweza kumkatia tamaa, kwa sababu siku hizi vitu vinabadilika muda wowote, saa yoyote.
1 minute.
Alokuwa mbele anakuwa nyuma, alokuwa nyuma anakuwa mbele. Kwa hiyo tafsiri ya kufeli kwa kijana wa kisasa ambaye yuko ana mawazo chanya, tafsiri ni mtu ambaye ameshakufa. Huyo sasa tuwezi kumhesabia kama pia anaendelea na michakato. Yeah.
Muda wote kila.
Sasa tujui kesho utakuwa wapi bro, utamkia.
Yeah.
Tujui. Yeah, lazima tuheshimu hiyo.
Kwenye hii game ya Bongo Flava ukapata nafasi kidogo labda ya kuchange vitu, labda kuna vitu ukiamka vinakukera kwenye akili yako havisit right, ni vitu gani?
Yeah. Actually kupata nafasi, maana nafasi ndo tunapata tukishaema.
Yeah, man.
Sio, unaelewa? Ningetamani tufanye experiment ya sound yetu, tuibadilishe, tusisimame hapo hapo, tusiamini tu kile kile tunachokisikia ndo kiko sahihi. Sio, unanielewa?
Yeah.
Yeah, yani sound kidogo tu upgrade. Tunajitahidi, ndio wasanii fulani fulani wanafanya mtu anaona kabisa ile dude mbona kama liko tofauti. Lakini sasa ile inahitaji sana pushing ya ndani, hasa fans ambao wako ndani ambao wanasupport muziki ambao tushauzoea.
Yeah.
So watu wanapojaribu kufanya kitu tofauti lakini cha Bongo Flava, inahitaji pia pushing kubwa hasa ya wadau wa muziki, especially media houses pamoja na fans ambao wao ndo wakisema ndio ndio.
Yeah.
So nafikiri kitu cha kubadilisha sana, mimi naangalia ni sound sana.
Unakubaliana na kwamba kuna design Bongo Flava kuna sehemu imekwama, yani imekwama. Kama jibu lako linasema pia kuna design na support, lakini nataka kusikia direct unasemaje. Ukiangalia Bongo Flava kuna design imekwama, wasanii nyie hata ambao wanakuja kupata nafasi tena ya kuingia kwenye hizo nafasi zenu kuwa wakubwa kama nyinyi wachache sana. Wa mwisho anaweza akawa ni Marioo.
Yeah, I don't think so, but hata Jay Melody amekuwa kwenye hiyo kitu.
Yaani Jay Melody na Marioo ndo ambao ndo wa mwisho ambao wamejitahidi wakaingia kwenye hilo kundi. Lakini ukirudi huku chini sasa uwezo ukasema kwenye game toka 2020.
Hata Ibraah yuko kwenye kundi hilo.
Sasa tusiende kumweka Ibraah kwenye kundi la Marioo kidogo. Anafanya vizuri lakini tumwache pale alipo. Lakini tukianzia tukitoka kwenye 2020 mpaka leo 2025, ukiangalia Bongo Flava msanii wakubwa tuliotengeneza ni Marioo na ambaye umemtaja.
Unaelezea mafanikio of course. Zuchu I think pia mkubwa.
Au Zuchu nimewahi sana. Wale achana na ile lebo.
Ni mkubwa.
Achana kwanza na ile lebo, ina mambo yao.
Sio Tanzania lakini. Okay.
Ukiangalia tu ambao wanajitegemea independent, ni Marioo ambao umemtaja huyu wa Bongo Flava sana,
Okay. Yeah.
J Melody.
Yeah.
Jay Melody.
Yeah, kweli.
Kwa kuna design tumekuwa masehemu. Nini ambacho kinafanya hivyo? Ni kwamba nyie ndo mnazuia hizo nafasi, hamwashiki madogo mikono vizuri kuwapa hizo nafasi, au wagwan hapo katikati. Ni kubishi hivyo.
Yaani muunganiko wa vitu ili kiwe kitu kikubwa, kuna muunganiko wa vitu vingi hapo chini. Sio, umeelewa? Ukisema Bongo Flava imekwama chini, wana maana anaimba Bongo Flava. Lakini sio kwamba ametumia ama piano, still ukishatumia tu Kiswahili kwa hiyo inakuwa ni piano.
Ni Bongo Flava.
Kwa bado pia amezalishwa na mwaka huu karibuni. Na naona yuko kwenye piki yake nzuri sana.
Mzuri tu.
Kabisa kabisa. Mimi ulichoniambia ni add kitu kwenye way ambayo itatufanya tupige hatua. Ndio mimi nilivyoelewa kwenye way hiyo, tupige hatua zaidi.
Okay, yes.
Haimaanishi kwamba tupige hatua bro.
Yeah.
Hatua tunapiga tumekwama, yani kwamba
Tunazaba.
Sasa kukwama ndio nasema.
mko wenyewe, yani mnaopiga hela na mnaoenda ni kikundi cha watu wachache ndo mnatembea, hakuna mwingine anayeingia hapo, inakuwa kuna ugumu.
Yeah. Hapana. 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 Kuingia sasa kwenye hiyo ile duru ambayo unasema wewe, sijui unanielewa. Pia inahitaji consistency ya vitu ambavyo unafanya. Sio, unanielewa? Ukiangalia mtu ambaye ana release kwa mwaka nyimbo Marioo kama sina uhakika au wawili kati ya Marioo na Jay Melody wana release mara nyingi.
Okay.
Sijui unanielewa? Wana muendelezo wa vitu vyao. Na ndio siku hizi I think mafans wanapenda hivyo.
Okay. Okay, usitoke sana kwenye masikio yao.
Yani usiwe tu umepiga umepumzika, kuna watu wengine pia wanakuja.
Wow.
Na watu wanachanganya, watu wanazaba siku hizi, watu wa singeli ukilala kidogo unasikia sijui nani. Yani watu hawa hiyo pia na wewe ukiwa ni mtu ambao hakusizi, watu wanakuambia sasa hii sizi afu tukuoneshe kuna watu wanaweza hizi kazi.
Nimefumuka. Au ni nuna. Yeah.
Kwa
Kuna swali langu lingine ninalo. Malizia kwa hiyo.
Hili lingine ni la udaku.
Kwa hiyo mimi na tafsiri kitu chochote ambacho kuendelea ni kile ambacho kimeshindwa kuzalisha.
Ndio.
Hiyo ndo tafsiri ya kuto kuendelea au mmekwama. Kama kuna wengine ambao wameshindwa kuzalishwa, maana yake ndio mmekwama. Kwa hiyo sisi bado hatujakwama. Isipokuwa tuna mikakati au
Basi mnazalisha kwa uchache sana.
of course, kwa sababu ndio hiyo sasa. Sisi ili tuendelee inahitaji nguvu ya mafans, hasa kusupport sound mpya.
Yeah.
Hapo ndo utanielewa sasa. Nigeria leo kutoka sound mpya mtu anaimba bado wana support.
Yeah.
Wanaamini kwamba hichi kitu ni kipya, hakijawahi kusikika duniani. Sio lazima sisi ndo tukipeleke kwa nguvu.
Tupeleke.
Dunia ndo itasema, "Hey, mbona kama hili la ajabu hili? Ni la wapi?"
Yeah.
Sio msanii aseme eti mimi naweza nikapeleka. Of course unaweza kutumia effort yako kubwa, lakini kufika kwako kwa sasa nataka kutengeneza Roma itakuwa sio ya siku moja. Lakini media house support, media wadau pia wakisupport new sound, mimi na uhakika Bongo Flava sio muziki ambao unaweza kusikizwa tu chumbani tu. Of course una sound.
Sasa tatizo la kwenye Bongo Flava jinsi lilivyo, kwa ambavyo mimi nimekaa nikaona, sema tu manager yako leo hayupo, ule angenielewesha vizuri. Kuna chain fulani Bongo Flava mnakosa. Yaani kama mimi ndo mwekezaji, tuseme mimi ndo Majizo Junior, nataka kuweka hela yangu kwako wewe Rich Mavoko bilioni 1.
Yeah.
Ndio.
Unajua ile bilioni 1 nikishakupa, kuna design sitaona mtiririko wa ile hela unarudije. It's either labda wewe ukafanye uje tena bana bro, 100 ya kwanza hii hapa. 100 ya pili, lakini hakuna ile chain. Kama nikiweka hela yangu kwenye benki fulani naona okay, nenda hivi mapato yametoka hapa inaingia hivi, naenda hivi, hela yangu imerudi hivi.
Numbers don't lie.
Na wao unamaanisha business strategic. Amna. I think sio watu wote tuna hiyo wanasema mind ya business, yani hiyo akili ambayo unaweza tukafanya biashara vizuri, hasa biashara ya muziki.
Yeah.
Hata pia investor wengi hawana hiyo elimu ya.
Nadhani kuna mtu kati yenu ambaye anatakiwa kutoka kwa wasanii kwenda kuwapa investors hiyo elimu, kwa sababu watu wenye hela wenye BB 2 3 4 za kumwaga wapo,
Kuna elimu hapo sasa. Hiyo elimu sasa pia, lakini sasa pia mpaka kumshawishi mtu aingie kwenye biashara hii
Mipango mikakati.
ni mpaka aone kuna hela.
pia lazima sasa hela ipo of course.
Sasa hela ipo, sasa anashindwa kujua hii hela yangu nikiiweka mpaka hii hela inatokea huku chini inaingiaje.
Naipataje? Kwa sasa biashara ya muziki tofauti na biashara ya nguo, biashara ya mchele, biashara yoyote ambayo umeshai kuifanya.
Yeah.
Hiyo ndo tofauti wa biashara ya muziki. Ni kama biashara, yani tunatengeneza whisky. Sio, unanielewa? Ikishauzwa mtu anaweza akainywa ile au ikakaa zaidi hata ya miaka mingi sana ukaendelea kuinywa.
Inaiva.
Ndio biashara ya muziki jinsi ilivyo. Leo unaweka miaka naye labda mitano, unategemea unaweka bi yako ndani ya miaka mitano irudi, inaweza isirudi kabisa na ukaendelea kutumia pesa yako.
Kweli.
Kitachokufanya labda upate hiyo aueni ya kujua kwamba pesa inarudi, kuna vitu vidogo vidogo vitakuwa vinakuja kwa sababu unatumia nguvu kubwa. Bi moja sio kitu kidogo kutoka kwenye muziki ndani ya miaka mitano. Hutakiwi kujidanganya kabisa kwamba eti miaka mitano ndani ya miaka miwili naweza kuinvest na kurudisha. Usijidanganye. Hii sio biashara ya nguo au mchele useme unaenda ukachukua na nini, hapana. Hii ni biashara ambayo inaweza ikavunda kabisa, lakini ikifumuka imefumuka.
Okay.
Ndio biashara ya muziki. Yeah. Kwa hiyo inahitajika elimu kwa investor, kwa sababu investor wengi inawezekana wanakaa na watu ambao pia hawaelekezi vizuri.
Uvumilivu unatakiwa pia.
Hicho kitu kivizuri.
Na kitu kibaya kabisa ukikutana na mtu ambaye hajui hivi vitu vizuri, hiyo ndio inakuwa mbaya, kwa sababu anaweza akawa na pressure ya kutaka vitu vitokee.
Yes. Yes. Anafidi uongo. Yes.
Sio, unanielewa? Pressure ya kutaka vitu vitokee.
Yeah. Yes, ndo nimesheka kwa Mavoko, nataka kitu tu tu nione mambo. Tu tu nione vitu.
Sasa muziki
Tu tu nione hit song.
Na hiyo inatokana na pressure ambayo mtu anakuja nayo msanii. Yaani kuna msanii anatanguliza budget kubwa ya vitu kuliko matokeo ambayo atayapata baada ya budget. Kwa hiyo mtu inamuogopesha hiyo kwamba sawa, mimi naweka hii itarudi, na kama nikishaweka tayari haijarudi ndio ugomvi unapoanza, kwa sababu mtu anakuja na mkakati ambao anachowaza ni pesa tu itoke, sio kitu kingine.
sasa mtu anapokuja na mkakati wake ufate kama anaamini huo mkakati wake unaweza kurudisha pesa. Ekeni makubaliano. Isiwe anakuja na mkakati wake ukampa mkakati wako, baadaye ukaja kumlaumu yeye, ikiwa wewe mwenyewe ulikuwa na mpango wake kwenye mpango wake yeye ambaye amekuja nao. So nafikiri pia kuna elimu, investor anatakiwa apate watu ambao wanaweza kumwambia hichi kitu hahitaji tu elimu. Si unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Kuna experience ndani yake. Hii sio biashara ambayo unaweza kusoma shuleni mzee. Si unanielewa? Japo elimu inapohitajika inatumika kwenye hii biashara.
Inabidi tumike, yeah, sure.
Kwani Mavoko kwa msanii mpya ambaye anakuja, tuseme msanii mpya yani ana ngoma zake 2 3, unahisi anahitaji kibunda cha hela kama milioni 100 au 50 kwa ajili ya muziki, au anaweza kutoka tu?
Ukiachana na zile za bahati tu ya ngoma.
Hapa tunaongelea bahati.
Achana bahati ile ya ngoma imetoka tu kama
Imepasua.
Imekubali,
vile Dogo Pattern.
Kwa sababu kuna watu hata hajatumia hata milioni
imeitika.
Achana kama pattern, so kama pattern.
2.
So kutusua vile kama pattern. Tutita watu wameamka na yule ndo kaja kweli ya kipaji anacho, lakini hamna bahati, anataka mambo ya yeye.
Tunaona kwenye malebo. Tunaona kwenye malebo na hatuhitaji kujidanganya kupitia tukusema hivi vitu ni vya kuota au vina maajabu.
Yeah.
Havina maajabu. Tunaona kwenye malebo wasanii ambao walipushiwa kwa pesa ndogo unaona, na ambao walipushiwa kwa pesa kubwa unaona walipofika.
Yeah.
Yeah.
Na kitu kizuri kabisa unaona kabisa huyu ambaye amepushiwa kwa pesa ndogo huenda ana kipaji kuliko huyu.
Yes.
Si unanielewa?
Yeah.
Lakini kwa kuwa huyu amewekewa strategic nzuri kwamba atafanya hivi na hivi, na watu wanaofanya hiyo kazi nyuma yake pia wanaijua hiyo kazi huenda.
Mm.
Kwa sababu hii kazi ya kuinvest inahitaji uvumilivu. Kuna kipindi huoni kitu.
Yeah. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Ndio kipindi ambacho ya investor na artist hapo.
Pango pakavu hiyo.
Hicho ndio kipindi cha majaribu kinatokea.
Mm.
Kwa hiyo ukipata watu ambao wana uweledi mzuri wa hii biashara, amepata msanii mzuri.
Mavoko, tunarudi utamalizia hiyo ambayo unaizungumza. Yeah.
E bwana, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka ya Robian Fashion, na leo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapendeza na anashine kupitia maduka ya Robian Fashion, na usio wewe pia unayenitazama una nafasi ya kusogea hapa Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala, lakini pia nyuma ya kituo cha mafuta hapa kwa Mwanamboka, pembezoni kabisa mwa duka hili kuna duka lingine maalum kwa ajili ya nguo za watoto. Nia na madhumuni ya Robian Fashion ni anataka kila Mtanzania apendeze, si unanielewa vizuri? Ni haki yako kupendeza, au bwana? Lakini ukisikiza pia EFM kupitia kipindi cha Genge Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, lakini pia Funga Mtaa Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 mchana, msikilizaji mmoja anapata ofa ya kuja kupendeza kwenye maduka haya ya Robian Fashion. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini pia ukiacha hilo, au bwana, ukitazama Singeli Countdown TVE kila Jumatano saa 3 usiku mpaka saa 5 unaweza pia kupata mashavu ya kupendeza. Kwa sababu mimi niko hapa, ndio maana nataka kila anayenitazama na anayenisikiliza aweze kufika hapa na kupendeza. Lakini hata wewe ambaye hujapata shavu la kupendeza kupitia vipindi vyetu, una nafasi ya kuja kutembelea maduka haya na ukachagua unachokitaka na ukashine kama ambavyo wengine wanashine. Oya, sio poa. Hii ndio Robian Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.